Mwezi huu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tusalie katika masuala ya bajeti, mtazamaji. Mashirika ya kiraia sasa yanatishia kuchukua hatua za kisheria ili kuzuia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2026-2027, akidai kwamba mapendekezo muhimu yaliyolenga kushughulikia mahitaji ya Wakenya yalipuuzwa. Katika jukwaa la baada ya bajeti lililoandaliwa na kanisa kuu la All Saints kwa ushirikiano na shirika la Transparency International pamoja na mashirika mengine yenye mtazamo sawa, washirika wamesema kwamba licha ya kuwasilisha mapendekezo yao na kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uandaaji wa bajeti hiyo, maoni yao hayakuzingatiwa. Kama Esther Diana anavyoripoti, mashirika hayo yamesema kwamba bajeti hiyo imepuuza masuala ya maslahi ya taifa na huduma muhimu.
Siku moja baada ya waziri wa hazina ya taifa John Mbadi kuwasilisha bajeti ya shilingi trilioni 4.8, mashirika ya kiraia yamepinga vikali bajeti hiyo, yakitishia kuchukua hatua za kisheria iwapo mapendekezo yao kuhusu bajeti na mswada wa fedha yataendelea kupuuzwa.
We are waiting for the Budget and Appropriations Committee report, the Finance and Planning Committee report, and definitely we'll be moving to court to contest when they do not listen to us.
Katika jukwaa la baada ya bajeti, mashirika hayo yalieleza kuwa bajeti hiyo haikujumuisha kikamilifu mapendekezo yaliyotolewa na wananchi kupitia ushirika wa umma.
We want to say with a lot of disappointment that the budget outcome as was read fell short of factoring in the voices of the people.
I don't know about you at home, but I hope you're not duped by the flowery speech that the CS for Treasury gave us yesterday, because it is a far cry from what we expected as a budget.
Wakosoaji hao wamesema kuwa bajeti haikuweka vipaumbele vinavyolingana na mahitaji ya wananchi wala kushughulikia kikamilifu masuala muhimu. Badala yake imepuuza kwa kiasi kikubwa sekta za elimu, afya, usalama wa chakula pamoja na juhudi za kupunguza gharama ya maisha inayochangiwa na bei ya juu ya mafuta, chakula na mfumuko wa bei.
But all we are seeing and all we have observed is that this is not likely to translate in the daily lives of Kenyans.
A lot of memos and submissions that we have made this year have not been taken into consideration. There is a lot of pending legislation.
Bajeti ya mwaka huu imetenga sehemu kubwa ya fedha kwa matumizi ya kawaida ya serikali. Kutokana na hali hiyo, mashirika ya kiraia yamekosoa kile wanachokitaja kuwa ni udhaifu wa serikali katika kushughulikia madeni yaliyosalia ambayo yanaendelea kuwa mzigo kwa wafanyabiashara na watoa huduma.
So we are asking that this budget statement be relooked into, and if the leadership of this budget process, the executive, do not listen to the cries of Kenyans, we'll have no option but again to come out and defend what is ours.
Mashirika ya kiraia pia yamekashifu utegemezi mkubwa wa serikali kwa ukopaji na madeni, huku yakidai kuwa bado haijachukua hatua za kutosha kukabiliana na ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Addressing.
Esther Diana, KTN, Nairobi.
Kwingineko, Rais William Ruto